There today.
Who else? Who are we? Sisi, we are the owners here.
Sisi ndio wenyeji, sisi ndio wenye hapa.
That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
We are fellow citizens together with the brethren.
Sisi ni wenyeji pamoja na wandugu.
This is our city.
Hii hapa ni mji wetu, huu hapa ni mji wetu.
This is our nation.
Hii hapa ni taifa letu.
We have the same rights.
Tuko na haki hizo ama haki sawa. Asante.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
I want to read a scripture here as we begin this powerful service.
Nataka nisome andiko hapa tukianza ibada hii kubwa.
Psalms 139,
Zaburi 139
verse 17.
mstari wake 17.
I was reading this in the morning and it was powerful here.
Nilisoma hii asubuhi na ikakuwa yenye nguvu zaidi.
When you read in verse 1, 139 verse 1,
Ukisoma 139 mstari wa kwanza,
David told the Lord, "Search me
Daudi akamwambia Bwana, nichunguze na unijue.
and know me." I read that verse alone and I began asking myself a lot of questions.
Nilisoma mstari huo peke yake na nikaanza kujiuliza maswali mengi.
Search me and know me.
Anasema nichunguze na unijue.
It felt like it's a rhetorical statement.
Ilihisi kwamba ni swali ambalo alifai kuulizwa. Balagha.
You want to tell me the Lord has not been knowing you?
Unataka kuniambia Bwana hajakuwa akikujua?
Praise God.
Amina, sifuni Mungu.
You know, God is God who knows everything.
Mungu ni Mungu ajuaye mambo yote.
You read somewhere it says, "Who can counsel God?"
Ukisoma mahali inasema ni nani awezaye kumshauri Mungu?
We'll read that, we'll connect with that.
Tutaunganisha na hiyo.
David told God,
Lakini Daudi akamwambia Mungu,
"Search me and know me."
nichunguze na unijue.
So I learned one thing.
Kwa hivyo nikajifunza jambo moja.
People close their hearts.
Watu huwa wanafunga mioyo yao.
But even if they close, God still searches them.
Lakini hata kama watakuwa wamefunga, Mungu bado anachunguza.
It reaches a point that you really closed your heart.
Inafika mahali ambapo kweli umefunga moyo wako kabisa.
And you read in Revelation, the Lord says, "I am at the door knocking."
Na ukisoma katika Ufunuo, Bwana anasema nipo mlangoni nabisha.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Then I came to know something here.
Kisha nikagundua jambo moja hapa.
He told the Lord, "Search me and know me."
Alimwambia Bwana nichunguze na unijue.
But when you read the next thing here,
Lakini ukisoma lile ambalo linafuatia,
he tells the Lord, "You know everything."
anamwambia Bwana, wewe unajua vitu vyote.
Are you serious? Are you serious?
Unamaanisha kweli?
He tells the Lord, "Search me."
Alimwambia Bwana nichunguze.
And then he tells the Lord, "You know my down sitting.
Kisha akasema wajua kuketi kwangu,
And you know my uprising.
unajua ninapoamka.
And you understand my thoughts are far off."
Asema umefahamu wazo langu toka mbali.
Hold it there, praise God.
Tulia hapo, sifuni Mungu.
He told the Lord, "You understand my thoughts are far off."
Anasema toka mbali umefahamu wazo langu.
As you head towards the Lord,
Unapoelekea kwa Bwana, Mungu anatazama mawazo yako na anajua wewe unaelekea wapi,
God looks at your thoughts and he knows where you are headed. He knows even what you've come to do here.
na anajua hata umekuja kufanya nini hapa.
He knows what you are thinking when you are coming here.
Anajua ulikuwa unawaza nini ulipokuwa ukija hapa.
But let's put aside your thoughts.
Lakini wacha tuweke kando mawazo yako.
Verse 17 says, "How precious also are thy thoughts unto me."
17 inasema, asema Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu.
So I was likening this to this.
Kwa hivyo nilikuwa na fananisha hili na hili hapa
That there is a brother who was expecting us to be here today.
kwamba kuna ndugu ambaye alitutarajia tuwe hapa leo.
Now, I want you to look at that brother,
Mtazame huyo ndugu.
that's Brother Moses, and try to imagine, even you are not, I know you don't know his thoughts, but try to imagine he's expecting brethren.
Huyo ni ndugu Musa. Najua haujui mawazo yake, lakini jaribu kutafakari kwamba sasa katika mawazo yake anawatarajia wandugu.
What do you think he was thinking concerning you?
Sasa alikuwa anawaza nini kukuhusu ukidhania?
Just try to think.
Unadhania alikuwa anawaza nini kukuhusu?
Do you think he could maybe thinking some evil things?
Unadhani alikuwa anawaza mambo maovu maovu?
From the time he began to know that you are coming here,
Tangu siku ile alipojua kwamba mnakuja hapa,
and the time that he desired for you to be here.
tangu siku ile alipotamani nyinyi mkuwe hapa.
I want you to see something here, brethren.
Nataka muangalie jambo hapa ndugu zangu, kisha uangalie mawazo ambayo alikuwa anawaza.
And see the thoughts he was thinking. Now, you should already be thinking, you should already be thinking about God.
Tayari unafaa kuwa unawaza kuhusu Mungu.
You should have already moved beyond Brother Moses and now look at God.
Tayari unafaa kuwa umeenda kumpita ndugu Musa, sasa unawaza kuhusu Mungu.
And see the precious thoughts.
Kisha uanze kuangalia mawazo yenye thamani, mawazo thamani yenye thamani.
The precious thoughts. David said, "How precious are thy thoughts,
Daudi akasema, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, ewe Mungu.
oh God." There's an exclamation there.
Kuna mshangao hapo.
He said, "Oh God, how precious are thy thoughts towards me.
Alisema, ewe Mungu, mawazo, fikra zako zina thamani nyingi kwangu.
How great is the sum of them."
Akasema jinsi ilivyo kuu jumla yake,
Yote pamoja
yote pamoja ukijumlisha ni kuu kabisa.
Thank you, Jesus.
Amina.
How often do you think about God?
Ni mara ngapi wewe unawaza kuhusu Mungu?
How often do you think about yourself?
Na ni mara ngapi unajiwaza we mwenyewe?
Maybe that's a very hard question. Let me ask a very simple one.
Wacha niulize sasa swali ambalo ni rahisi.
How many thought about me over the week?
Ni wangapi waliwaza kunihusu katikati ya wiki?
Let me not say that because somebody put me kwa jumla ya brethren and say I was thinking about brethren.
Acha sitaki, let me not think about that because one will say obviously I was thinking about brethren.
No, specifically me, yani me specifically.
Sijajumlisha, nimesema mimi kimahususi.
Yani ukakaa hivi ukawaza
Ukakaa hivi ukawaza kuhusu
Brother Philip, yani nothing else.
ukawaza kuhusu Philo hapa.
No, it's just Brother Philip.
Si kitu kingine, ni ndugu Kevin hapa.
Praise God.
Sifuni Mungu.
So David is saying, how precious.
Daudi anasema hapa,
See the Lord thinking about you.
anasema ni ya thamani kuu kiasi gani kuona Mungu anawaza kukuhusu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
As you get ready, preparing yourself.
Unapojitayarisha, ukijiandaa,
David said, you know when I'm coming.
Daudi anasema wewe unajua wakati nakuja.
He knew when you are rising up to come.
Alijua ulipoinuka kuanza kuja.
Praise the Lord God.
Sifuni Bwana Mungu.
And he was thinking about you.
Na alikuwa anawaza kuwahusu ninyi.
Now, God was not thinking just generally at the Church of Jesus Christ at Mathare is coming here, maybe the Church of Jesus Christ at Muranga.
Sasa
No.
Mungu hakuwaza kiujumla eti kuwa kanisa la Yesu Kristo kule Mathare wanaenda kule Murang'a.
He was thinking concerning Cecilia there.
Alikuwa anawaza kumhusu Cecilia pale.
And listen quickly here.
Nasikiliza kwa haraka hapa.
He said the sum of them all
Akasema jumla yake yote ni kuu.
are great. You should be seeing great things happening in your life.
Unafaa kuona mambo makuu yakifanyika kwa maisha yako
And get to know that it is God.
na upate kujua ya kwamba huyo ni Mungu.
He said, if I should count them,
Asema kama ningezihesabu,
they are more than the number that than the sun. They are more in number than the sand.
asema ni nyingi kuliko mchanga.
When I awake, I'm still with thee.
Asema niamkapo bado niko na wewe.
Ama umeamka ukiwa na nani?
Ama you woke up with who?
He said, if I try to count them,
Asema nikijaribu kuzihesabu, haya si mawazo madogo, lakini ni mawazo makuu.
these are not small thoughts, but great thoughts. He said, when I try to count them,
Asema nilipotajaribu kuzihesabu
they are more in number than the sand.
ni nyingi kuliko mchanga.
If you want to know what God is thinking about you,
Iwapo unataka kujua Mungu anawaza nini kukuhusu na ni mawazo mangapi,
and how many thoughts, I'm very willing to pay for you fare all the way to Mombasa to go to the beach there and begin counting them. The sand.
Ninaweza kabisa kukupatia nauli uende mpaka Mombasa uanze kuhesabu mchanga wa baharini moja baada ya mwingine.
Watch out. I think we can even begin in an easy way.
Tuanze kwa njia rahisi.
We'll just tell Brother Mordecai to get a kilo of sand and send it to us.
Tutamwambia ndugu Mordekai atuletee kilo 1 ya mchanga wa baharini.
And then we'll circulate. We'll be giving everyone this Sabbath, you go count them. When you come back, you come and tell us how many thoughts you have.
Sasa tutakuwa tunapeana Sabato hii unachukua unaenda unahesabu unatuambia ni mawazo ngapi.
But he said there are many.
Lakini akasema ni nyingi.
Hallelujah.
Amina.
And every single one of them is
Na anasema sasa kila mmoja yake ni ya thamani.
I read it in the morning and I said, "Lord, as I wake up and go to your service today,"
Nilisoma asubuhi ya leo na nikasema, Bwana, niinukapo kwenda katika ibada yako leo.
so you are thinking of precious, precious things concerning me.
Kwa hivyo unawaza mambo ya thamani kunihusu mimi.
Hallelujah.
Amina.
And I was seeing this, that as I come here and the word of God is preached,
Na nilikuwa naona hii kwamba ninapokuja hapa na neno la Mungu linahubiriwa,
it's what the Lord is thinking concerning you.
ni kile ambacho Bwana anawaza kukuhusu wewe.
Let me tell you one thing.
Wacha niwaambie ni jambo moja.
Your judgment has already been written.
Hukumu yako imekwisha andikwa.
I am God. I knew you would say that now. Now, this is what I'm saying here. Kauli sasa. Yani, yes.
Okay. Kauli yako imekwisha kukatwa.
Yani, the judge has already written the case.
Hakimu tayari ameamua kesi.
When I was praying there, I was seeing this.
Nilipokuwa nikiomba pale nikaona hili.
I knelt down and I wanted to pray.
Nilipiga magoti na nilitaka kuomba,
But I began now thanking God of the things that He's thinking concerning me.
lakini nikaanza kumshukuru Mungu kwa mambo yale ambayo anawaza kunihusu.
And I was looking at the judge
Na nilikuwa namtazama hakimu pale
that has given a pastor case
ambaye tayari amekwisha amua, ameamua kesi.
in favor of me.
Ameamua kesi kuwa mimi nimeshinda.
Yes, hallelujah.
Amina.
And he has written down there that
Na ameandika hapo kwamba
this one needs to be compensated.
huyu anafaa kufidiwa, kulipwa.
That's what he said in Joel.
Hivyo ndivyo alivyosema katika Yoeli.
There's a judgment written in Joel.
Kuna hukumu ambayo kuna kauli ambayo imepitishwa tayari katika Yoeli ya kwamba huyu anafaa kufidiwa.
Kauli sasa. This one needs to be compensated. Everything that the cankerworm had eaten needs to be compensated back.
Kila kitu ambayo madumadu alikuwa amekula inafaa irejeshwe.
It needs to be restored.
Inafaa irejeshwe, irudishwe.
Oh, what precious thought the Lord is thinking concerning us.
Haya ni mawazo ya thamani kiasi gani ambayo Mungu anawaza kutuhusu.
It's good to appear before the Lord.
Ni vizuri kuja mbele za Bwana.
You cannot know what I'm thinking about you unless you come and see me.
Hauwezi jua nawaza nini kuhusu, labda tu uwe karibu na mimi.
And as soon as you appear, I was thinking about you, brother.
Na punde utakapofika, nilikuwa nawaza kukuhusu ndugu.
And we begin to converse and enjoy that.
Kisha tunaanza kusemezana na kufurahia hiyo.
That is the reason why we are here today.
Na hiyo ndio sababu tuko hapa leo.
To come and meet with God and hear what God is thinking concerning us.
Tuje tukutane na Mungu na tusikie kile ambacho Mungu anawaza kutuhusu sisi.
And listen to these judgments which the Lord has already written concerning us.
Na tusikilize hukumu ama kauli ambazo Mungu tayari amepitisha.
Yes. Hallelujah.
Amina.
That way the Lord needs concerning us.
Kile ambacho Mungu anahitaji kutuhusu sisi.
Because He said He will reveal them to His servants.
Kwa sababu alisema atawafunulia watumishi wake.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
As we get ready for the children to come and praise the Lord.
Tunapojiandaa watoto wakuja wamsifu Bwana,
Romans chapter 11.
Warumi sura ya 11.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
What are you thinking?
Unawaza nini?
Is what you are thinking what the Lord is thinking?
Je, kile ambacho unawaza ni yale ambayo Bwana anawaza?
What do you think concerning yourself?
Ni nini unawaza kujihusu we mwenyewe?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
11 verse 33.
Warumi 11 mstari wa 33.
He said, "Oh, the depth of the riches, both of the wisdom and knowledge of God.
Nasema jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu.
How unsearchable are his judgments."
Hukumu zake hazichunguziki.
Oh, even if you try to search them,
Hata ukijaribu kuchunguza,
you cannot search, you cannot even understand them.
sasa hata huwezi kufahamu, kuelewa.
You just only live according to them.
Ni uishi tu sawasawa na hizo hukumu zake.
And he says, and his ways past finding out.
Na akasema wala njia
The last part.
zake hazitafutikani.
For who has known the mind of the Lord?
Asema maana ni nani aliyejua nia ya Bwana?
Who? Who has known his mind?
Ni nani?
Hey. He said, or who has been his counselor?
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Or who has given to him, and it shall be recompensed unto him again?
Au ni nani aliyempea yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena?
Brethren, for of him
Ndugu zangu, kwa kuwa kwake na kupitia yeye na kwake vitu vyote,
and through him and to him are all things, to whom be glory forever. Amen.
Asema kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina.
His judgments are unsearchable.
Hukumu zake hazichunguziki.
If his judgments would be searchable,
Ikiwa hukumu zake zingeweza chunguzika,
the devil would have searched and gone to the court of appeal and overthrown the Lord.
Shetani angekuwa ameenda katika mahakama ya rufaa na kupindua serikali.
To date is trying to search them
Leo hii anajaribu kuchunguza
on how to appeal a case against you,
jinsi ya kukata rufaa kesi kukuhusu wewe, kesi ambayo tayari Bwana ameamua, amepitisha.
which the Lord has already determined. Hallelujah.
Amina.
He cannot even be bought.
Hata hawezi kununuliwa ama kuhongwa.
And this is not about how much you've done to him.
Na hii haihusu ati ni ngapi umemfanyia.
It's about what he's thinking concerning you.
Hii inahusu yale ambayo anawaza kukuhusu wewe, Na tayari amekwisha ziandika.
And he has written them down. When you read in the same Psalms,
Ukisoma katika Zaburi,
David said he wrote all the members of my body.
Daudi akasema aliandika viungo vyote vya mwili wangu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He wrote the count of them all.
Aliandika hesabu ya hivyo vyote.
Hallelujah.
Amina.
So we are just here to read what does the Lord has for me next.
Kwa hivyo tuko hapa kusoma tu ni nini ambacho Bwana anataka kwangu baada ya hapa.
So we come here so that the Lord can read for you the next step.
Tunakuja hapa ili Bwana aweze kukusomea wewe hatua yako inayofuatia.
Usifikirie tunakuja hapa tu kiujinga. We know why we are coming here.
Don't think we are coming here just foolishly. Tunajua ni kwa nini tunakuja hapa.
There is a script and we know the one who is reading the script.
Kuna mpangilio ama kuna maandishi na tunajua ni nani alipanga huo mpangilio.
Every time we come here, the Lord is opening a page.
Kila wakati tunapokuja hapa Bwana anafungua ukurasa.
Stop looking at the things that has happened down behind there.
Wacha kutazama vitu ambavyo vimefanyika kule nyuma,
And you think that is how your life is.
kisha unaanza kudhania hivyo ndivyo maisha yako ilivyo.
Can you desire to know the next page in your life in God?
Tamani kujua kurasa inayofuatia ya maisha yako kwa Mungu,
Because he has said he has precious thoughts.
kwa sababu amesema ako na mawazo ya thamani.
So we are here, brethren, today
Kwa hivyo ndugu zangu, tuko hapa leo hii
to hear the precious thoughts of the Lord.
kusikia mawazo yenye thamani ya Bwana.
Sometimes you sleep and the Lord says you need to pay a price to go for some distance so that you can listen to this.
Wakati mwingine unalala kisha Bwana anaamua sasa wewe,
Decides and says today,
naona wewe ni heri ulipe gharama ili uweze kwenda kusikia.
Says today we are going to the High Court of, now which one is the highest court? The High Court in Muranga.
Sasa tunaenda mahakama ya juu kule Muranga.
Everywhere when the Lord is, where the church of God is, is a court of law.
Kila pahali ambapo kanisa ya Bwana iko, hapo ni mahakama.
And say today, this case
Bwana anasema leo hii kesi hii
is going to be determined in the High Court in Muranga.
itasomwa na kupitishwa katika mahakama kuu kule Murang'a.
And if you fail to come,
Na ukikosa kuja mahakamani,
the Lord will come after you for contempt of court.
Bwana atakuja kwako kwa kuwa umedharau mahakama.
When the Lord said, when he gave the court summons and said, "Appear in Muranga,"
Wakati Bwana anaposema, alipokuita kotini na akakwambia ukuje Murang'a, Tulisema ndio Bwana, tunakuja.
we said, "Yes, Lord, we are coming." We are here to hear of your judgment.
Tuko hapa kusikia kuhusu hukumu zako Bwana.
We are here to hear of your precious
Tuko hapa kusikia kuhusu mawazo yako yenye thamani,
that which you've written concerning us,
kile ambacho umeandika kutuhusu sisi, kile ambacho umekwisha amua kunihusu mimi.
that which you have determined concerning me. Speak it to me, Lord, I'm here.
Ninenee ewe Bwana, niko hapa.
Lord, speak it to me.
Ewe Bwana, ninenee, niko hapa.
I'm here to receive the judgment.
Niko hapa ili kupokea hiyo hukumu.
Ah, hallelujah.
Hallelujah.
I'm here to hear of your precious thoughts.
Niko hapa ili niweze kusikia hayo mawazo yako ya thamani.
Oh, your thoughts are so precious to me, Lord.
Mawazo yako ni ya thamani kwangu, ewe Bwana.
The sum of them all are great.
Jumla yake yote ni kuu.
Everything you've written concerning me,
Kila kitu ambacho umeandika kunihusu mimi.
And you know we cannot hear all of them in one Sabbath.
Na unajua sasa kwa sabato moja hatuwezi kusikia yote.
Maybe even today we might not exhaust the whole page. Maybe it's just a sentence.
Labda leo ni sentensi tu peke yake.
A sentence too. Because David said they are great.
Kwa sababu Daudi alisema ni makuu.
Even if you try to count them,
Hata ukijaribu kuhesabu sasa inashinda hata idadi ya mchanga baharini.
they are more than the sand. Maybe even it's just an exclamation mark.
Labda hata ni mshangao, alama ya mshangao tu hivi pa.
Hallelujah.
Amina.
Oh, I'm excited to be here. Praise God.
Nafurahia sana kuwa hapa, msifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm appearing before the courts of God.
Niko mbele ya mahakama ya Mungu.
Yes, hallelujah.
Amina.
I'm appearing before the judge.
Niko mbele ya hakimu.
And you know, I'm just introducing you.
Na unajua sasa ninawatanguliza tu.
And the judge is going to come.
Kisha hakimu atakuja.
And we will all arise.
Na sote tutainuka.
And then we sit down and now hear every judgment.
Kisha tuketi na tusikilize kila hukumu ikipitishwa.
That way the Lord comes to tell us.
Kila ambacho Bwana anakuja kutuambia
He has already determined it.
tayari amekwisha amua.
And when he has spoken it, you cannot even appeal it.
Na anaponena ama atakaponena sasa hauwezi kukata rufaa, hauwezi.
You cannot. Yani yako ishaamuliwa. You cannot.
This word of yours has already been passed.
Praise the Lord God.
Amina.
Yours is to come and hear and believe and follow.
Wewe ni ukuje tu usikie, uamini na ufuate.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Hallelujah. I want you to stand up and say, I'm here, Lord.
Haleluya. Nataka usimame na useme niko hapa ewe Bwana.
Say, I'm here, Lord.
Niko hapa ewe Bwana.
Oh, yes. We are here so that the Lord can do that which concerns who? Yes, you.
Tuko hapa ili Bwana atende kile ambacho kinahusu nani?
Us. Us, us. Who is us? Who is us? You are saying us. How many are you?
Nimesikia mkisema sisi, kwani mko wangapi?
One.
How many are you?
Oh, praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
That which concerns who?
Kile kinachomuhusu nani?
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
I'm telling you, there are many.
Ninawaambieni kwamba ni mengi.
It might even be just one letter.
Inaweza kuwa tu leo herufi moja tu.
Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord Jesus.
Msifuni Bwana Yesu.
It might even be just one word, excitement.
Inaweza kuwa tu ni neno moja kwamba furaha, lakini tuko hapa.
But we are here. We are appearing before the Lord.
Tuko mbele za Bwana.
Can we say thank you, Jesus?
Tusemeni asante Yesu.
And one thing I know,
Na jambo moja ambalo nalijua ni kwamba hautarudi jinsi ulivyokuja.
you will not go back the same. Hallelujah.
Amina.
You cannot pay the price and go back the same.
Hauwezi lipa hiyo gharama yote na urudi jinsi ulivyokuja.
The Lord is here for you today.
Bwana yuko hapa kwa ajili yako leo.
And the Lord is going to perform his will.
Na Bwana anaenda kutenda mapenzi yake.
He's going to deliver his judgments. To deliver his judgments.
Anaenda kutoa hukumu zake.
That which he has decided concerning you.
Kile ambacho amekwisha amua kukuhusu.
I want you to think about this, brethren.
Nataka uwaze kuhusu hii ndugu yangu.
He's going to tell you that which he has thought about you.
Anaenda kukuambia kile ambacho amewaza kukuhusu, ambayo Daudi akasema ni yenye thamani, ni yenye thamani.
Which David is saying, they are precious. They are precious. The sum of them all are great.
Jumla yake yote ni kuu.
The sum of them all are great.
Jumla yake yote ni kuu.
Praise the Lord God.
Msifuni Bwana Mungu.
And Paul says in Romans,
Na Paulo akasema katika Warumi,
there is no one who can go to God and counsel God.
hakuna mtu ambaye ataenda mbele za Mungu na aanze kumshauri Mungu.
That's in simple words what the scripture is saying.
Hiyo ni kwa maneno rahisi kile ambacho maandiko yanasema.
That there is no one now who can go to God and
Hakuna mtu ambaye ataenda kwa Mungu sasa amwambie, amlipe Mungu amwambie.
now pay God and tell God. I was seeing recently there was a judge who was arrested because he took some payments to alter the judgment.
Niliona hivi majuzi kuna hakimu ambaye alishikwa kwa sababu alihongwa.
So there is no one who can go to God again about you
Hakuna mtu ambaye sasa ataenda kwa Mungu tena
and give a sacrifice and an offering to God and tell God,
aanze kutoa toleo kwa Mungu na amwambie Mungu, Mungu,
now, you know,
sasa unajua
We need to alter this.
Itabidi tumebatilisha hii.
Paul said there's no one who can counsel God.
Paulo akasema hakuna mtu ambaye anaweza kumshauri Mungu.
Thank you, Jesus.
Amina.
That which the Lord has decided concerning you,
Kile ambacho Mungu ameamua kukuhusu wewe, atatenda.
He will do it. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu, kwa sababu huyu hapa ni yule ambaye amebarikiwa.
Because this one here is a blessed one. Hallelujah.
Haleluya!
And he cannot turn his mind.
Na hawezi kugeuza nia yake.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I want you to be seated down as we welcome the children to come and praise God.
Nataka mketi tunapowakaribisha watoto waje wamsifu Mungu.
I was just welcoming you to in the court.
Nilikuwa nawakaribisha.